Gari ni Vox, ni automatic, si manual. Iko na handbrake ya foot bar, si ya mkono. Kwa adjust side mirror tunaweza washa kwanza. Ukitaka kuwasha una press ndani. Hii ni sensor tu, yani ina sense tu. Funguo yake niko nayo kwa mfuko hapa hivi. Sasa hata nikiweka huko nyuma ama hata niweke hapa chini ita sense tu hapo na gari inawaka.
So
Lakini ukikaribia tu kwa gari, for example venye tumeingia hivyo, yenyewe ina sense na milango nafungua.
ah, ah,
Si ati lazima nifinye button ati ni unlock. Unaona?
aha, oh,
So hii ikiwa hapo inaweza kuwa tu hapo yenyewe na sense.
mm,
Kitu ya kwanza unakanyaka brake, kisha kanyaga foot brake itakuletea hapo light fulani kwa nini hapo, then una place hiyo starter ndani, itakuwa umeiasha.
mm, mm, mm,
So ukitaka kuengage gear obvious unakanyaka, bado unakanyaka tu kwa foot brake hiyo, na unaingiza nini?
mm.
Unaingiza gear. Hapo ni drive, alafu hapo itakuwa ni reverse, ni reverse.
Hiyo ni R.
Yani hapo ni neutral, hakuna penye inaweza enda.
Aha.
Drive
Mm.
hiyo ni ya kwa nini, kwa mlima. Si iko kwa drive hapo D.
Aha.
So ukiichapa hapo inakuja kwa S. Hiyo ni gear mzito ya mlima.
Aha. Aha.
Alafu hiyo ya chini hiyo B, hiyo ni gear kwa mfano kama uko mteremko, hii ya kuinama kabisa, ina reduce speed.
Aha.
Kama breki zako labda brake pads umekanyaga mpaka zimekuwa moto, so ukiweka kwa B hapo inapunguza hiyo speed yako hiyo, haiwezi kupeleka mbio.
Oh. Mm. Umekwama for example.
Umekwama hiyo unatumia tu drive.
Unaweka tu drive yenyewe na pick tu automatic.
Unatumia drive hii haina ile ya kupress ndani ati iko na four wheel.
Oh.
Unaweka tu drive.
Oh.
Parking brake ni hapo. Hiyo ni foot brake. Press ndani hivi itakuwa nimeitoa.
Mhm. Inakuja juu.
Inakuja juu.
Eh.
Kanyaga ndani hivi itakuwa nimeilock.
Oh. Good.
So kuzima obvious una tap tu hiyo ndani hivyo itakuwa umeizima.
Ah.
Adjustment hiyo iko hapa obvious, kama gari bado inanguruma iko hapa hivyo. For example sasa nikitaka kupanua hiyo side mirror itoke nje na press tu hiyo.
Una press gani?
Hii press ya nini?
Aha.
Umeiona?
Eh.
Nikipress hiyo inairudisha.
Oh.
So kama kako ndani inafunga hiyo masikio yake. Kama iko juu zote mbili.
Sasa bio zote ama moja? Aha.
Kama iko juu inafungua hizo nini masikio yake.
Eh.
Kwa kucharge face chini unatumia hii imeandikwa mirror hii.
Mm.
Kuna mahali imeandikwa left, kuna mahali imeandikwa right.
Mm. Mm.
So ukitaka for example ya right ya huku una press hiyo right ndani.
Mhm.
Kisha press ndani hivyo, then unacheza na hizi arrow.
Mm. Eh.
Hii hiyo kioo itaenda chini. Kama unataka kuona labda for example kwa tairi huko nyuma, unafinya hii, hiyo kioo itaenda chini. Ukitaka ipande juu unafinya hii arrow ya huko hii. Ukifinya hiyo itateremsha tena hiyo kioo yako. Ukifinya hii ya huku inapanua hiyo kioo inaenda sasa unaona kwa nini barabara yote huko. Hii ni central lock, lakini ilifeli. Ina lock milango zote ukiwa ndani.
Oh. Ukipress huko ina oh.
Tunaita central lock. Ukipress huku itakuwa ume unlock, press huku itakuwa umelock. Hii ni ya kupandisha kioo.
Oh. Sawa.
Obvious steering katikati kuna kuanga na on.
Mm.
Huku kuna indicator, kuna left,
Left,
then kuna right.
right ni chini.
Right unapiga chini, left unapiga juu. Same same kwa hiyo petrol ya nini ya indicator kuna taa.
Oh.
Nataka kuweka dim, ni nini una press ya kwanza hivi. Nataka kuweka full, una press ya kwanza hivi na unachapa hii mbele hivi.
Oh.
Utakuwa umeweka full.
Imeonyesha hapo.
Sawa.
Ah.
Kuna kitu inashindanga watu, kuna hiyo nini ya imeandikwa pull mbili.
Mm.
Hiyo uki adjust juu hivi, hiyo ni wiper ya nyuma. Hii ni wiper ya nyuma, uki adjust juu hivi. Za mbele unapiga chini. Ukitaka enda haraka unapiga chini kabisa.
Mhm.
Ukitaka enda mbio kabisa unapiga chini tena.
Maji una tap tu hii kitu juu hivi, inakuletea maji. Hii ni ya kufungua mlango automatic. Na press ndani na mlango inafunguka, auto iliharibika.
Oh.
Lakini unaipress ndani chini hivi mlango inafunguka. Ukitaka ifunge unaipress juu. Hizi milango za nyuma hizi.
Aha.
Azini hapa tukikuja hapa kuna clock set saa.
Mm. Oh.
Hapa kuna kwa mfano ukitaka kwenda mahali kama Kitale unafinya hapo, unarudisha hiyo mileage 0.
Oh.
Ujue kutoka hapa Kitale ni kilomita ngapi.
Oh.
So unaipress ndani
Oh. Press ndani na.
hivyo, ndio unaipress tena ndani hivyo, itakuletea hapo 0.
Oh. Aha.
Unaanzia hapo kuhesabu mileage. Unaona sasa, ukipress ndani inakuletea hapo 0, unaanza kuhesabu mileage.
Oh. Oh.
Hii ni system ya radio.
Oh.
Ndio ili fail pia. Hii ni system ya radio tu. Hapa kuna fan AC.
AC, air condition.
Hii condition. For example, labda unataka kuchoma kioo, mvua inanyesha, umepandisha juu zote, unapata kitu imekuja kwa kioo kama mist.
Mm.
Obvious utafinya hapo auto, itakuletea on.
Mm.
So kama kwa mfano tuseme tunataka kuweka front, unafinya front hiyo.
Sawa.
Hii ni fuel.
Aha.
Hapa ikiwa huko chini kabisa itakuwa iko empty, hakuna mafuta.
Aha.
Hapo itakuwa full tank.
Ah.
Hiyo ni battery, inaonyesha gari ina charge.
Ah.
Hii ni handbrake.
Ah.
Hii ni mafuta kuonyesha, kwa mfano labda mafuta yako imeishiwa, imepungua.
Imepungua iko chini. Ah.
Hiyo inaonyesha service iko mbele, oil iko sawa.
Mm.
Battery. Alafu hiyo ni taa ya engine. Most watu inawalemeanga, ukiona ukiendesha gari na kuleta taa kama hiyo, itakuwa engine iko na shida mbele.
Ah.
Inafaa uangalie. Kuonyesha kilomita kama tufanye kwa mfano kama kwa hii ni acceleration.
Ah.
Ukiaccelerate gari kwa mfano kuaccelerate kitu kama 2 hapo hivyo, itakuwa hiyo gari inakimbia kwa speed ya juu kufika kwa 2.
Ah.
Hii ni kilomita speed. Speed tunajua tu kwa obvious accelerate inapanda, the more una accelerate mafuta, the more hiyo kilomita pia zinapanda.
Mm. Mm.
Si hapo tumeweka paki.
Ukiweka R inakuonyesha inaweka.
Ukiweka R hapo inakuonyesha.
Aha.
Ukiweka N inakuonyesha.
Oh.
Ukiweka D inakuonyesha.
Oh.
Ukiweka B S inakuonyesha. Ukiweka B hiyo inakuonyesha. Hii gari ni 7 seater.
Ah.
Although unaweza ongeza mtu akuwe 8, lakini nini passenger inakuanga 7 seater.
Ah.
Na driver mwenyewe.
Gari iko comfortable bwana.